Kwa hiyo mtumishi wa kwanza ni ndugu yetu Ernest Herman Nchimbi, yeye ni tabibu. Yeye alikuwa na kosa la kumdanganya mwajiri kuhusiana na swala la vyeti. Kama mnavyokumbuka kwamba kulikuwa na utaratibu wa ufuatiliaji wa vyeti. Kwa hiyo yeye alimdanganya mwajiri kwamba ana vyeti sahihi, kumbe hakuwa na vyeti sahihi. Kwa hiyo kwa kosa hili sasa adhabu yake kubwa ni 3, lakini baraza limesema afukuzwe kazi. Na kwanza hayupo kazini kwa muda mrefu. Huyu ni Ernest Herman Nchimbi. Wa pili ni Herman Kanut Sawala. Huyu ni veo, naye amebainika kuwa na kosa la kumdanganya mwajiri, naye hayupo kazini muda mrefu. Kwa hiyo naye adhabu yake kupitia baraza hili limeridhia kwamba afukuzwe kazi. Watatu, ndugu Korkopius Marco Komba, huyu ni veo naye, yeye alikuwa na utoro kazini, lakini baadaye akarejea kazini na kuomba msamaha, na mpaka sasa yupo kwenye kituo chake cha kazi. Kwa hiyo adhabu iliyopendekezwa asamehewe na baraza hili, asamehewe aendelee na kazi. Wa nne, ndugu Imani ya Pesa, huyu ni veo, yeye amebainika na kosa la utoro wa muda mrefu na haonekani kabisa, ukimtafuta hapatikani na hakuna ushirikiano wowote uliotokea juu ya mtendaji huyu ili aweze kurejea kazini. Kwa hiyo kwa bahati mbaya naye mshahara wake tayari ulikuwa umeshafungwa. Kwa hiyo baraza limeona kwa kuwa haonekani na hapatikani hata kwa simu, basi baraza limelizia naye afukuzwe kazi. Watano ni daktari anaitwa Vasco Laurent Mbwago. Huyu toka ameripoti kufanya kazi halmashauri ya mji wa Mbinga, alivyoripoti na akaondoka, hajaonekana mpaka leo. Kwa hiyo mkurugenzi ameendelea kumtafuta, ameshindwa kumpata. Kwa hiyo kwa utaratibu wa ofisi, yeye amepewa adhabu ya kufukuzwa kazi na baraza limelizia afukuzwe kazi. Waheshimiwa madiwani, naomba kuwasilisha kwenu pamoja na wakuu wa idara. Lakini kama watakuwa na uwezo wa kuweza kukata rufaa, wana nafasi ya siku 40. Kabla ya kupita hizo siku 40 wanaweza wakakata rufaa.